Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ifuatavyo. La kwanza, nilikuwa naomba ushirika wa serikali na viongozi wa dini uwe katika muundo huu, utaleta ubora, kwamba serikali inaongoza nchi, sisi tunaongoza serikali ya mbinguni, wenzetu mnaongoza serikali ya wanadamu, lakini wote tunatumikia wanadamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tunakutana kama hivi. Ilikuwa umechelewa kidogo kutuita, samahani kwa kusema hilo. Yaani pale mwanzo kabla sera zako hujazipeleka, ni vizuri tunakaa pamoja, tuna dialogue. Tukishamaliza ku dialogue inakuwa sauti moja ya watu wa moja ya Watanzania. Kwa hiyo wote ile sera tunaitumia pamoja, iwe ni ya elimu tunapiga pamoja, iwe ni ya nini tunapiga pamoja, kwa sababu ukiwa peke yako utaona ugumu, lakini na sisi tukiijua tunafanya pamoja. Kwa hiyo ni vizuri mnapotengeneza sera za taifa, basi tunaitwa, tunaijadili, tunaiweka pamoja, we do in one accord. La pili, nilikuwa naomba kuhusu utaratibu wa miundombinu ya taifa letu. Miundombinu ya taifa letu kidogo inaleta kizungumkuti. Yaani kila mwaka tunakuwa tunabomoa nyumba za watu, tunabomoa vibanda, tunafanya nini? Yaani hatuna mipango endelevu ya miaka 50, miaka 100. I make sense. Tumesomesha watu, wameenda shule, wamefanya nini? Sasa ni vizuri hiki ambacho unakianza na kiona kinapendeza, ulitaka kufanya miaka ile wakati wa Mkapa, sijui iliishia wapi, lakini baadaye ikarudi, tukatoa mawe kutoka kule tukayaleta ndani. Sasa sijui maendeleo yanaenda mbele au yanarudi nyuma, sikuelewa. Lakini naona unaanza tena. Ni vizuri tuweke mikakati ya miundombinu katika mfumo huu. Watu wa barabara, watu wa maji, watu wa umeme, watu wa simu, miundo ile yote wanakaa pamoja, wanajadili pamoja, ili itakapopita barabara wajue maji yatapita wapi, umeme utapita wapi, nyaya za simu zitapita wapi, za gesi zitapita wapi, na watu wa miguu watapita wapi. Tunatengeneza mji unaokaa unafaa watu kuendeleza, kwa maana mipango miji ni ya Mungu, vurugu za miji ni za shetani. Kwa hiyo sasa sisi kwa vile ni watu wa Mungu tuwe na mikakati iliyo bora. Kwa hiyo ningeomba katika wakati wako ulionao, hebu tutengeneze mifumo yetu iwe vizuri, hata kama hamtaweza, serikali haitaweza kulipa wale watu ambao watakaribia hiyo miundombinu, basi lakini wajue kwamba hapa itapita barabara baada ya miaka 20 30. Naomba hiki, nitafurahi sana kwamba mipango ikae pamoja na tukae pamoja. La tatu niliweke la viongozi wetu wa wilaya. Wanatoa amri ya kutia watu lock up, wanatia watu lock up. Wakamkamata mchungaji wangu wa kwanza wakamtia ndani. Nikauliza mkuu wa mkoa inakuwaje? Akampigia mkuu wa wilaya akamwachilia. Sasa unamweka mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ndani. Haya, mwingine tena yule wa Sengerema akamweka tena mchungaji wangu ndani. Namuuliza vipi, yeye nilimweka, akaenda akabomoa na kanisa. Yaani sijaelewa. Nikamuuliza inakuwaje? Nikamwambia unataka tuione serikali yetu ni mbaya au tunaona ni kwa sababu tu kuna mtu fulani ana mchuzi kidogo, anaweza wanataka eneo. Sasa kwa nini tusumbue? Ningeomba viongozi wetu wa wilaya wasio na mamlaka hayo, wamevuka mno, wameenda mbali mno. Unaweka tu ndani alafu baadaye humfunguli mashtaka wala nini, unamwachia naenda. Yaani umemtesa mtu, umemdhalilisha. Mimi naona kama wanaidhalilisha serikali yetu, sio vizuri. La mwisho nitaongea na wewe mwenyewe binafsi. Mungu akubariki ukinipa nafasi.
Haya, asante sana. Naenda Mzee hapa amenyosha mara nyingi.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.